Tushile mo ondimanya luno lusuku lumbaka lwa etu liano.
Yalo bale ono bale analyane china lumbaka batu bamanye ine ikibuchibwa nombi ya mwikundu nile watekelele ilenjwa ya CCDFI misengele ya fishi na mboto Bobembe na ngana ola ano luno lusuku ntebi atendalaga suku suku 28 mweno songe ya ayambala mwa wabembe bibele na mabele na binachi twacho saula msao wa ilinjwa yetu ya CCDFI mbakanda bose bale Bobembe na bale mbise bya maloko ya omi abechibana.
Na bibyo twaungwa mwatenda ubanda na mitetekele ya babondo shi eta tushilimo ondimanya enatumi wa yotolela mitetekele oto e twatenda nibo twachiminya bechu babondo.
Tatwatenda nose ubanda na mitetekele ya babondo, twatenda ubanda na mielembwa ya babondo na ubanda na makelelesho mbeto esengele bino bitu bibele bya ubakanya bakanda mango mamanga mango mabula lumbaka ale osha ole ana hasamba makelelesho mbele na mielembwa hale masaala bino binywa bibele tabina ole ana omuchunge lumbaka ale ba oma enda na ale ba oma lango ba bino bikundi bibele tabina ubundana omuchunge na ngato natenda ubandana makelelesho ombele bile binywa bitwa shabele nabyo myeto elongo abechu babondo. Twailo chiminya yetu mielembwa tunakya anya makelelesho mbele na mangoma twailo chiminya mielembwa yao na batoto bao tololonge hama ano aya bo mielembwa na wabatoto ahama ano aya bo mielembwa hele makelelesho mbele na mielembwa he ole ano omuchunge wefecho ninatenda nibo makelelesho mbele mule ba omalango iba wimana makelelesho mbele lumbaka ba omalango bale mu ochicho twike cha bechu bile bitoba makelelesho mbele na no mielembwa mwashikala ba omaenda bibyo ale bikonde bibele ange bilenjo bibele ba omaenda na ba omalango ba ole ano omuchunge nga ba omaenda na ba omalango tabana ole ano omuchunge makelelesho mbele tamana bayo o e yobechu tuli muchu semia batu tumuchu semia bakanda bose baoto toto el omuchunge totendele omuchungo aese amo ba oma enda na ba omalango nina tenda atendechi abange baungwe ba oma enda bale betu ba ochu lumbakamba ochu mule maenda betu bazee imule maenda na malango mule malango male mlubaka bano bamoyo maikecho lono lusoko ntebino bitule tule na malango tatule na maenda na bibyo byaona tusambane bichu bose tonyemye ba omalango lumbakalo makelelesho mbele mabeyo na eyo ia omi abula bichu bahana.
Twakanyamanga.
Ili ubanda na tunyatela mbee lumbaka ono wetu msao olemba tobose olemba kanda bechu tole mwikanga ifumba nte bana ba CCDFI nombi elembo ya babondo tole mushima ya mbieto bibolo kutu byose tomushime ya mmeto mabuka mos ya twabwela batu ono msao wa batu baingele meno elenjwa lumbaka tona bamanga tona bula meno elenjwa tolochia luenge loleo nami obakano eleo mieto esengele lono lusuku tole motenda obandana makelele shombele loshile nte lwembo ona ya bibolo koto sobya sobya ungwa makelele shombele ona ya mbilenjo sobya sobya ungwa makelele shombele toshimo kemba kemba lakini tatole mokelelesha makelele shombele o eyo tunaona nibo bechu batuungwe batukya anye mbibolo koto byose bya fishi na bale bale maloo batukya anye kwa itowa bikyanga bitungwelela lumbakalo lwa maikecho toikecha batu makelele shombele ele ee na mi elembwa ya chimina ele ee ao ala omi na mlakio ndele mondilaka mbale bale momona ine na bale mongwa ine etu sengele.
Na bale banataka ichuingela mwe elembwa itenda nibo bange ba muchange ubanda na awa omia mwa balea bana etabile bana mumola bile na mule ulinde.
Isambya aneto talia sona twashekenenya babuchwa bose baisambie netu yetu metu machi emesoshi male mbuka ya balaa na tuli mbibolo kutu byose na ngine tuli twikibwe mbobembe tatwa bisamba ni atuma twachwisaula ta ule na mtetekelo ula wisambya isambya yule busala.
Bashi babembe bakanyaogana.
Choka nyamanga babuchwa bati vingyoko.
Kuko kazi ya CAM. Munifate hapa. Mnajua CAM? Mnajua CAM? Conférence Avenir Mbondo. Hawa watu wana juhudi kama hawa. Tunaelewana? Wana juhudi kama hawa CCDEFI, kama sisi. Tuko katika njia moja, lakini kufia nafasi fulani tunaachana. Tunaachana namna gani? Hawa sociopolitique, sisi hatuko cadre sociopolitique. Tunaelewa? Hapa mpaka Nehemia alete franga, hapa mpaka Jeremi Maungu afanye hivi, sisi. Sisi ni base. Ule tate mwenye iko Lubonja alete 1000 francs yake. Njo sisi. Unaona tofauti? Sisi CCDEFI ni promotion de valeurs culturelles positives. Sisi CCDEFI ni rapprochement intergénérationnel. Tulikiaona umu kuna shida hapa mculture, hakuna rapprochement ya magénération. Kila mzee mwana anaonekana wa 14 18, wa 40 40. Mlozi ule. Mais ule c'est une icône. Iko ndio watasema ni bibliothèque. Donc tunapenda tufanye ile, tufanye promouvoir rapprochement intergénérationnel. Génération ya 14 18, génération ya 40 45 ni bibliothèque. Utakuta mtu yuko apata licence, bamwa abaye kusema français, bamwa abaye kuandika mémoire yao. Mtu apata diplôme ya swima, français atajua. Mais aba bakusoma, mais biko na kichwa, biko na bibliothèque. Ikiwa génération ya leo inaenda faire rapprochement na aba, donc aba batabambia gisi baliishi, namna gani baliongoza, tutatire les valeurs positives kwa aba. Tunaelewa? Tutatire valeur positive kwa aba. Kwanza 50 ans mpaka kuanza 5 ans, ikikuwa ikijirapprocher kwa aba ya rapprochement mwa hii entité. Nini ingine yenye iko hapa yenye kazi yetu sie ni sensibilisation na formation sur les us et coutumes Mbondo. Kuna mafundisho ambayo tunafanya, tuko na groupe WhatsApp ili kwa vile activité fulani. Ni watu, ni wa bénéficier, ni wanafunzi. Sio kwamba uko mu groupe WhatsApp unakuwa mwanamemba wa hii. Tunaelewana ile? Mwanamemba ni gisi iko ASBL, ukubali shorti, ufanye adhésion, ukubali mimi tangu leo na mimi nakuwa mwanamemba. Kuna watu wengi tuliambia, watu wengi wanafanya magrupe ya Mbondo, si Mbondo moto. Wakati ma institutions ziko zina vrai moya institution hapa zinakutanana zifanye décision. Hapana, si wakati Katoliki ama Kadafi itasema si tunaenda kufanya mkutano Uvira, wewe mwenyewe mu groupe ya ese yetu, kuko ingine ese yetu hapa, kuko ingine papier ese yetu, kuko ingine groupe ese yetu ilifanya mkutano hapa Mshimbaki. Wale wa ese yetu na wao wako tofauti na Mwalo, wako tofauti na Kama, wako tofauti na CCDEFI. Wao ni wanani? Wao ni groupe de pression sociopolitique. Wao wanaleta vitu ya siasa. Yakutumba alikuya, lakini umu mu CCDEFI hautasemaka Yakutumba hata siku moja. Ni ASBL. Umu useme maendeleo, mule useme culture. Na umu hautasema Yakutumba. Utofauti uko nini? Mpaka watu wa expert watoke Kinshasa, Bukavu ndio waje kusema. Hii CCDEFI ni watu watoke kule Kilela ndio. Kwa mzee Kilela ndio.
Kichula.
Watu watoke Kichula ndio waseme autour ya ile Lubunga. Donc hii ma cercle tuliwaza hii ma cercle. Tulisema maikoni bako ni Uganda. Tunaelewa vile? Goma iko tu na Uganda na Rwanda. Grand Nord iko na moya, Goma iko na mbili, sie na Uvira tuko na hivi. Ni juu ya nini? Ya Uganda. Nulle part ukienda Bakongo, Bakongo ni océan Atlantique. Ukienda Kasai bali njo habana kabisa. Comment bousculer pour que hii entité ipate développement? Ijapokuwa kuna changamoto mingi, ni watu wataamua ewa tuchangie hii entité ipate développement. Mais kama entité itapata développement, tusisimue, tufufue mautamaduni zetu zile za mzuri. Tunaelewana? Hapa kuko ba expert beba kafa ma recherche juu ya Mbembe Mbondo. Na banaenda Bulaya, banaandika mavitabu. Lakini na sisi tuko na ba expert bebiko Ichula. Bale biko Kinshasa, aba biko Ichula. Uko unaona hapa? Aba biko Ichula, aba biko hapa. Donc le développement endogène ni watu wenye wako hapa. Wanajua waka 18 14 40 45 wako hapa. Ni namna gani tunaweza njoo hii tu sensibiliser le peuple? Ni namna gani tunaweza tena kusisimua ili tukamate jukumu la kurudisha mara upya ile utamaduni yetu yenye inakubaliwa na serikali na yenye tena inaweza tusimamisha na kurudisha pouvoir yetu. Nulle part au monde kuko bitu ya bumaimai sauf ukwetu. Mnajua vile? Na bumaimai bunatoka ni utamaduni. Utamaduni. Donc hapa tuko na les interdits zetu. Les interdits ou tabous. Kile ambacho mila inakataa usifanye. Tukiangalia katika zile ma interdits et tabous za mzuri zenye tunaweza kuvaloriser tena ni ya mzuri. Na mwenye enda yando anaenda kulopola. Mungu abiana beko hapa. Muliendaka wewe uliendaka barakubeba basi mwa unaikala kule mpaka utapona. Hapana. Ça c'est une valeur. Unaona vile? Mais wewe waishi wai miaka haukwenda, mais bale walienda hapo baliona umuhimu wayo. Comment kurudisha les interdits ou les tabous? Comment kuirudisha ili icontribue kwa maendeleo ya Fizi Itombwe? Mpaka pale niko na sijui kama niko juu sana ama nini. Nimesema kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa vitu viwili. Tuko hapa kwa réflexion na tuko hapa kwa sortie officielle. Tunaelewana? Na ile réflexion njo hii picha. Respect ya culture. Mimi sijui kama ile yenyewe niko naenda njo mawazo yako.
Ndiyo.
Ha? Hii 20e siècle, 21e siècle pako maendeleo.
Maendeleo ambayo unaona yana vinyume vyake, na hapa ambapo kwenye unasema hapakuwa maendeleo, palikuwa maendeleo kwa wakati wao. Hii maendeleo ya kwa wakati wao iliheshimu hii, na hii maendeleo kwa wakati wetu haiheshimu hii, ndio tofauti. Sawa? Sasa hapa panakuwa kwa hii 21e siècle, hii maendeleo inakuja sasa, si 21e siècle hawa wakukula mgara, si vile baba? Hawa walikula mgara, hawakuroa mgara, lakini sie nakuwa mgara. Hawa wakupata inondation, sie tunakuwa na inondation. Hii maendeleo tunaiona ni maendeleo, sasa inatuongezea tena madhara juu. Hawa wakuwa na changement climatique, ni miti tu iko mfizi, ukienda kamata vile vile unatunza sida. Acha twende tu Ukira, kwa twende Ukira. Kule Ukira hivi vilitoka kule Swiss, vilitoka mforêt na forêt yetu iko navyo hapa. Comment kubi développer, comment kubi na sisi tufikirie hata kama ka kitu kadogo. Ya tena vile havina madozi, utakufa, wewe utakufa wewe. Donc richesse yenye iko hapa, kutokujua hii inaharibu maendeleo yako. Tunaelewana? Kutokujua hii inaharibu maendeleo. Nilikuwa na kijana ambaye nilikuwa na coach vitu ya environnement, alikuwa Itombwe masiku, alizunguruka mu réserve naturelle d'Itombwe. Aliniambia kama walimuonesha ukienda kule ni lazima uone mti. Unafika kwa eneo yenye unaweza tia mkasource tu kamoya hivi. Ile muti unatia tu hivi na unasema mvua inakuja. Mvua inanyesha, inanyesha. Hii itanyesha juu ya nini? Hapa. Hapa. Alienda kuona mu groupement Basimukinji 1. Fasi yenyewe bako bana hele. Kwa aseko bumamiti. Balijenga bumamiti pale, unafika unasema vyako. Mimi sina vya kukula na niko na bageni. Bageni tuko na mkutano na hivi hakuna venye. Sawa. Mtasikia sauti nasema mwende ngambo hili. Unaenda unapata mamboga, manyama zenye mtatega mtatega. Na mnaweza acha pombe pale, mnaweza acha. Sisi tunaona ni ya zamani, havita leta maendeleo nini. Mwe boga mkutia uki. Tena nagua mkuongeza. Tuko tunakuya industrialisation ya monde ya hii ya industrialisation inatumeza, inatuua, inatutia chini, tugonjwe sana juu ma produit pharmaceutique zipate so. Alikuwa na dawa moja aseme ya kanyama kamoja hivi. Mtoto akilungula kamata tule manyoya, tia lunguza ile na miti ya inatoka mu forêt, mu RN5, mu RNI. Donc hiyo ndio mada ambayo tunakuja kuwasisimua, turudie ma culture zenye ziko za mzuri, hapana zile za mubaya, na zile za mzuri tuangalie gisi autour ya hii lubonga, autour ya ile hii, autour ya hii moto tuongee, babiana baulize na bafanye asili. Na namna gani mtoto mwanaume mwenyewe anaenda ya banamgérer kiasili, utakuta de 5 ans à 50 ans kwa leo, hein? Abakwenda ile bako banaenda ile yando ya kizungu.
Ndio.
Mais abakwenda seme banaenda ku collège kule banafundishiwa, donc ata kule ishakuwa na impe mkela misisi Lutonga chimo zile mamingini, namna gani tutatafuta maicônes Wale ambao watakubali wao wanatuzungumzia vile, na katika zile maeneo zetu turudishe zile mavaleur positive zenye zitatuletea maendeleo maentité zetu. Kuna ingine swali pale nilipata,
Ni nani? Sio
tulifundishwa hivi.
ule ukamate bibi yako uingie munyumba na azale mtoto wa kwanza.
Aha. Mnazala mtoto wa kwanza. E deuxième bureau naye anazala mtoto wa kwanza. Troisième bureau anazala mtoto wa kwanza.
Ni ula.
Ni ula tu. Sawa?
Me ula ni ule wa bibi yako wa kwanza.
Wa bibi yangu wa kwanza. Ule bibi yangu tulioana mazingira gani? Poke ule mtoto aitiwe ula.
Ni kuoa kama ulipelekeshana mimba kama
Mimi nafikiri
Sawa, sawa. Maana hii mnaona hii mada, eh?
Hapa kidole hapa. Kidole hapa mwalimu.
Ndio.
mimi nilikuwa nafikiri nani ula.
Naanza ndio. Explique kwanza na wewe. Ndio université yenye tuko mwayo hii.
Au mwalimu profesora.
Ah, wewe achana kwanza naye.
Ula bo, mimi sasema Kiswahili, sasema Kibembe.
Sema tu.
Ula ale ulya ine shina wai yela machana uhuwe na machana tana wai isangana lumyana.
Isangana na lumyana.
Baba tu babele ba ele ba mupya, ele ba mbesi. Ulya mwana obochwala o ni ula.
Kweli kabisa.
Nina yo sanga wani machino nakonda.
Aya.
Ashini machana deja.
Ya.
Mwele ule likambo.
Ashike wike.
Ulya mwana unakota nake mbakalo ni mariage ya kwanza. Ututale ula. Sha bana na bahati bana ula.
Kweli kabisa.
Kazimia wana matoa mpaka nicho ungwa ino imomo etano. Lakini nilimo changa bimo toya mwalimu labda imomona ete ali neto na auta, ali neto na auta amanga mpaka ili itu ebe chulu bali o iungwa ni emanya byachelela batu baye bolonge bolonge lumbaka lwa twa eitu ile ishitu otiye chibe chulonge olo twa bala twashika olya omabuka. Yani ndo chibe lubali ole nibo kama tohotoa eto asili tohotoa matende chibeni lumbaka lwa toshiombula totoe masili mipindi atende chi ombetele obe tayala eto asili bibyo tohotoa masili bibyo. Iyo ni swali ya kwanza hiyo. Ndo chiboye abelele nibo tuli Mungu yumotenda na tunaba na itende ela mebembe mule nibo ube wanja etu iwete ate auso shike kama mwele wa uso na atenda awa mbele ubuete ubya uso. Sasa kama buete auso longe obe yuli mwe wa bwela ile yo mwe wa usula inatuwa bechu ikanga kidogo ule uto uwetwa uchu itenda utushitwa aya tushitwa aya lumbaka lwa eto beni na eto chutoete lumbaka yo uba eto ite enge inosa yoto a ninaba ansere to ichichi ichangana na alondo abwami ama amami bechu tuli na sehemu ya manga yimani echa mele bolo na nchilia pele chinachi mila milango ibile kyo babwase na bala batu mala maikama nanchi na ulya nkengo kyo munga na ilya ukyo musongo mwapi aha kila etu ena make maana nga wambula toto em asili shike ube te ube wanji yoto masili bile ube te ube mutoto la masili wanji yoto masili bile tena ndo chibo chibele kwanza chinashi ilao mbino bini mungwano kwa faida ya bange batu na imanyina kwanza hao.
Alilipa nauli yake yeye peke. Hakupewa na député. Tunaelewana? Ndio ile autonomie Ya shirika tunatakiwa. Tunaelewana? Cha pili, anasema kwa nini tunasema vitu ya asili na tuko mulugha ingine? Tulianza kusema maandalizi yote ya hii kikao ilifanywa mkifaransa. Barua ya kufanya wakuu viongozi ni Kifaransa. Tunaelewana? Hivi tulikuwa tunatarajia tutapata baanere humu na mjumbe wa serikali humu. Ndio maana tuko mkiswahili. Modérateur alianza, tutaenda lugha gani? Donc hii yenye tuko tunafanya ni canal tu ya communication juu watu waelewe. Lakini yale ambayo tuko tunasema ni hapa, dans le temps, dans l'espace. Tunaelewa? Na asili yenye tuko tunasema ni mafundisho, sio asili administration. Nilifanya administration fasi moja. Ukienda asili administration kuko ma conflit chungu te, hatuko kwa si tuko ASBL. ASBL ni mafundisho, na tulisema mwe ASBL yenye tuliunda tutafute wale ambao maécole katika ile ebolo, tukuwe na macercle na maécole sur la culture. Sio kama Mungu mnanielewa, sio kama ni
Na cercle iko pale yulu, objectif de la journée.
wapi.
Cercle iko hapa.
Numéro 3. Numéro Papier 3.
Numéro 3.
Bon, mais moi mnaelewa mseme sio. Donc njo ule utaratibu. Tunaelewana? Ndio ule utaratibu. Sio kwamba hii lugha ambayo tunasema njo lugha ambayo tuna nani, lugha ni canal tu. Lakini yale ambayo tutafundisha ni asili ya hii. Asili sio asili sur si administration, mais les interdits kwa ujumla. Na ile interdit, yule ambaye iko na ile connaissance mwaeli kule Mkela kule Kazimia autour ya Ebolo banaongea juu ya hii génération, rapprochement intergénérationnel. Génération ya leo ipate ile bahati, ipate zile habari. Sio kama naeleweka vizuri. Génération ya leo na kwenye tuko tuna kwenye na mtoto wangu na mjukuu wangu itakuwa njo pi. Kumbe ni kikao cha kusisimua watu ili tuangalie zile asili nzuri zenye tutakuwa tunaziongea autour ya Ebolo katika maeneo zetu. Tuko na Mkela, tuko na Misisi, tuko na Kazimia, tuko na ulikuwa wapi jana?
Na Sebele.
Sebele. Donc tujisikie kwamba na Sebele na banaanza ongea mihelembwa. Na Mkela na wapi banaanza ongea, na wapi banaanza ongea. Ndio lengo letu. Lakini la kusema asili, aseme mwami ndio ataleta asili. Asili ni mafundisho. Asili ilikuwa na iko. Tutafute vile vya mpya, vile vya mzuri vyenye na sisi tunaweza kuambia watu. Iko sawa vile tunasema nini? Siwezi leta ile swali. Sio kama mimi najibia ile swali yake ya kwanza. Sijui. Donc tulisema mambo ya asili ni manotion ya culture. Ni manotion ya culture yenye tutafundisha. Iko sawa vile tunaweza sema, mtu anasema mambo ya environnement.
Emo twabele nayo imihelembwa ena chimina. Na ale twasabele nayo imakelele shombele iye twaobunda. Lombaka maenda makelele shombele lunu lusuku tamamu wacha mihelembwa tamanye miasili. Tamamu wachana na asili. Na asili agita ana wacha ashikalo yuma ashike makelele shombele maye. Ichichibo Yesu sanyi. Ona byala ndalo lunu lusuku ya mwema. Bakwa malango ba achwe ibano bana bamwikila ibe chito mu masomo twayikila bikyo byalwa mbate bikyo byalwa mwema twayike chibo hawa meshi yao Bachu tababele bamuikichibwa ibyala mwema, ibyala mbate, twabele mubyalwa nose pombo yabyalwa, songe bino byabyalwa, batu bale mushimbula. Lunu lusuku tomoyo masomo yuikichibwa bikyo byalwa mwema, twabikichibwa bikyo byalwa mbate, twabikichibwa bikyo kelwa, twachola omaboka. Mangu myolo maboka isanga bala ba omaenda bale molema tabayo maikecho. Mango matola bechu twanji babula nibo mbate okyole mwabiye, mwema hakyole mwabiye. Baishinde batwe bikyanga mushitango yolema. Itetelelo mulema. Twaingile mwilema, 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 mwilema. Nla mwilema tusoshimbola bino esa emu. Ebo bai anala base ibya choma ikecho bino. Bimo cho tuikecha ilema. Longe ele saa emo nose tomoshimbula. Ole toshimbole bisa makana 9, makana 9. Omomona bibyo? Hale masa ala samba maenda na ba omalango. Ba omaenda bale batu basasoma, bale batu basabechibwa. Tabakilo masomo. Bale batu banyemea bo mielembwa na bale muama. Na ba omalango ibala bakilo masomo. Mango malango mana kakya maenda tale makelelisho. Mango malango mana kakya maenda tale makelelisho. Yatoma binge bilongo. Bana ila babo bana masomo. Bana ila babo bana wikela. Bana tola masomo, bana bakyoto obyabo bibochi, bakyoto oba omaenda, bayu ana nabo ase, banji babwela. Lola, lola, lola lelo. Bashi ene ba omaenda na ba omalango, ba ole ane omuchunge lumbaka lwikelelesha bitombele. Onasanga mbinge bilongo. Tonamanya wasoma lebene na washasoma lebene. Wa mtu wasasoma, ole maenda mana chwa manga iyeta mtu wasoma. Na mana watele chikelelesha bitombele. Bechu sasa eto elongo abechu Babondo, tumwenda ula wasoma, iyole na maenda, iyole na akili, iyo na basha byose. Omomona eyo. Na eyo ta ele lumbaka lwa bami, eyo ta ele lumbaka lwa bachubei, eyo ta ele lumbaka lwa li osaimanya. Eyo ele obanda nosa bunda na omuchungi. Maenda na malango. Nalinganya na ola oyo bekesho. Yobe ndo chibwa iwatocha. Lumbaka lwa ebino sabimo kelelela hawa tatwabele na makelelisho. Twabele nose na ami elembwa, na ono makelelisho machola bitu tabimo uyo. Bilengi bila bitu bi ule ane mbobembe. Na mbilongo byose. Ngata bila ule ana biyo bitu, maenda na malango tabana bundana omu. Tatona nyemia bano batu bale ano. Tatona wacha ebo nga bana bashi tusungula, bana wachi tobwela bya bene bene. Tatona manya bibyo, tatushibena makelelisho mbele. Ntalembo na kuba olunu lusuku, achwe neni, achwe beni ba onge mtalembo. Mbula yoloa, mu mtalembo mo babichile. Babe emasanda bilalo biyengwe bikubawe, mbula yoloa, leli sanda lo oya. Nga tatona wacha hano, hale bino bya malango, bina tu atelecha makelelisho, mbechu ba wa malango. Bechu tatule na maenda, tule na malango. Na bino bibele, bilengi bi ule ane. Nalinganya ni motenda wefecho, na ni motenda ebondo. Na ya bondo chibwa ya mbocho shabale, na shina ya wake na no ya obo kumanda na bami, lumbaka lwa CCDEFI. CCDEFI, nte byatenda mikecha, yo ikecha bami. Yo bwela bami, mweno eno epengele ele yano. Yo bwela bami, lumbaka mwami tikyo kema tasomiwa bioo. Mwami tikyo kema tasomiwa bioo. Na mwami kyo kemibwa na bichiba. I msoshi wa bami. Iyo kyo kema mwami. Nanga mwami akema tasomiwa bioo. Mwami tikyo kema na ala atete mbabondo. Na nga mwami akema na tasomiwa bichiba, tasomibwa bioo, byaona mwami asomibwa bioo, na mwami ele lunga. Walola ase, walola ikulu. Walola ase, walola ikulu. Mbibyo mwami ale mwinga. Mwami tale lomo lwande bibi. Ale mwinga. Ikulu na ase. Ikulu ole wasola minaewe, ase ale batu bale mwingama. Hano ale mwinga, ale molola ikulu na ale molola ase. Mango mose male mwami ele lunga, mwale mule mochwa bino bya mumu. Mumochwa bino bishishi bya lobolo, bishishi bya loshi. Mumochwa bino bishishi bya lomo lwande. Na byo tulenda mwami twambe ano mu CCDEFI, bibyo twaombe amuno mo lwande, lumbaka bange bashichwe, bakame na bange banachwa, o eba ichola ono ale wa CCDEFI. Na wale wa mwinga. Mwami tale wetu. Mwami tale wetu. Mwami ale wa batu bo, ale mwinga. Wale lunga, alola ase, Kame bacho ale wabo, ba mwana bacho ale wabo, bange babondo bacho ale wabo, CCDFI ale wabo.
Mbwa CCDF.
Byose bibi mwami awa awata. Eyo ele bibi obanda na bami. Na tubule bo msao na tolo chabo batu ebikyanga totende nabo lumbaka lwa maiketu mabwami. Tule na maiketu mabwami. Bwami ele bwami wachule ole, mwami akwenga mabile, mwami atuba bile. Iyeno atenda mbochu yalobonga. Mangoma atenda ila enwa na yungwa ni wale mwana wa eno etole mo itana. Na yungwa wale mwana wa eno etole mo itahana. Na itombo na oya kendo chibwa o emo. Obanda na tendechi. Totola batume na tole motenda atendechi beni atotola na obato na atendechi ele. Atendechi ele. Na ebembe ele. Atendechi ta ele.
Mheshimiwa, jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo, mimi ni Serge Mulenda, niko coordinateur wa CCDFI.
Tumewaona hapa mkikusanyika, labda mkusanyiko huu umelenga kitu gani?
Ni mkusanyiko unalenga mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuja kufanya sortie officielle ya shirika letu katika vile ya Baraka, na jambo la pili ni kuja kukutana na watu wakaaji wa kutoka mavijiji mbalimbali ili tujifunze na tufikiri namna gani tunaweza kurudisha mara tena zimwa culture positive za peuple Mbondo ambazo wao watu ambao wenyewe wanaishi vijijini wao ndio wanajua hali ambayo iko leo na namna gani watu walizarau mila, watu walizarau culture na wakajishughulika na mambo mengine. Lengo letu ilikuwa tuje tuzungumze, tusisimue watu ili watu wakamate wawe na conscience collective, ile conscience collective yenye itawatuma wanarudisha zimwa culture nzuri ambazo zinaweza leta maendeleo katika ya tarafa ya Fizi Itombwe.
Tukianzia hapo, labda watazamaji waelewe kwamba CCDFI ni nini.
CCDFI ni Centre d'éducation culturelle pour le développement intégral de Fizi Itombwe.
Na mlichozungumza kuhusiana na kurudisha baadhi ya mambo ambayo jamii ilikuwa imeshaanza kusahau. Je, unaona kwamba atakuwa na umuhimu gani katika jamii hii ya leo ambayo inakwenda na mambo ya kiteknolojia?
Ndio changamoto kati ya mila ambayo imetupwa na teknolojia nayo imeingia, lakini teknolojia inaweza kutusaidia ili kuvulgariser mila yetu. Teknolojia inaweza kukasaidia na tunafurahia teknolojia kwa hiyo ngambo moja, lakini hatufurahie teknolojia kwa kuja kuvunja na kufukuza na kuzimisha mila zimoja ambazo zikingali nzuri kwetu ambazo zinaweza kutuletea maendeleo.
Labda kabla ya kukuja na haya mafunzo na kuweza kukumbusha watu, ni kipi ambacho mmebaini kwamba kimeshapotea katika jamii ya tarafa la Fizi?
Jamii ya tarafa la Fizi ni mambo mengi yamepotea, na ndio maana yameleta mizozo mingi. Wale ambao waliishi wa babu zetu, mizozo haikuwa na niveau kama hii. Ni baadhi ya watu wanakorogana, ni juu mila kulikuwa vitu vimoja ambao watu wale mila ilikuwa nakataa msifanye hivi, lakini watu wanavifanya, na hiyo tunakosea. Tunapaswa turudilie zile mila nzuri ambazo tuletee maendeleo, tuletee watu tena wawe pamoja, wazungumze kwenye meza moja. Hata wakuu viongozi bami wamoja wana hawaheshimu mila, wamoja waheshimu mila. Kutokuheshimu kwao mila inaleta utata katika maeneo zetu, inaleta watu walete mafarakano na kadhalika. Sisi ni kuja kuleta usisimuzi kwa watu ili watu wakubali, wasikie na wakubali kwamba turudie kwanza na tutafute zile mila nzuri ambazo tunaweza tena kuambia watu, kufundisha watu ili watu warudishe heshima kati watu kwa wao kwa wao, upendo kati ya wao kwa wao, na washirikiane kwa maendeleo na kuleta amani katika vijiji vyetu.
Je, swala hili halitakuwa na msongamano kati ya CCDFI na mashirika ya kiutu ambayo inakazia sana kuweza kuvunja baadhi ya mila za zamani na kusema kwamba lazima watu wajifunze mila ya kisasa?
Kila shirika iko huru, kuko liberté d'expression, kila shirika iko huru.
Kila shirika ina imani yake, ina vision yake kila shirika. Lakini shirika za kutoka juu ni mashirika tunayapokea kwa njia moja ya kimaendeleo, lakini hatuyakubali kwamba ije na ivunje zaidi. Hiyo inatupatia hasira. Tunaweza kushirikiana, tunaweza kuongea na zile shirika, ni vizuri kwa maendeleo ya vijiji vyetu, lakini si kwamba kitu fulani hiki ni kibaya kabisa. Kwetu ni kibaya, lakini na wao wana mila zao. Sisi hatuseme kama zile mila kwao ni vibaya. Sisi tunaziona na tunazipigia mikono na tunaziiga pengine, na tunasahau zetu zenyewe zikingali nzuri.
Labda unaweza kuonesha moja kati ya mila ambazo unasisitiza kwamba lazima watu wazizingatie.
Moja ni example ni nyingi. Mimi nilibahatika kwenda Yando, na ile Yando nikapelekwa eneo fulani. Kwa ile Yando nikafundishwa, utabaki hivi, utaishi hivi, mwanaume ni wananitayarisha kuwa mwanaume. Lakini wa miaka hizi ni mama ndio anamsukua, na hiyo inapunguza ile heshima ya wanaume, inapunguza ile pouvoir ya wanaume kimila. Hiyo ni moja. Nyingine, wababa walikuwa wakitoka wanaenda kukamlima hivi, wanaenda kuzungumza. Mwingine mnaingia tatizo, mlima mtusitetee, mlima mnasema nini, tusifanye nini? Na wanakuja wanaporudi vijijini na kunaonekana kafadhali. Hiyo ni mila nzuri, lakini watu wanatupa. Ndio maana tunakuja ili watu pamoja na mila nzuri ilete maendeleo, na ile maendeleo ipanue vijiji vyetu, vijiji vyetu vionekane viko safi, viko vinatumika vizuri, watu wanashirikiana, upendo urudi na kadhalika.
Kuna baadhi ya familia ambazo zinakuwa na malengo ya kusema kwamba ni vema kuwafundisha watoto wao lugha za kigeni ambazo si za kwetu. Sijui kuhusiana na huu mpango unazungumza nini kuhusiana na wale ambao hawataki watoto wao kujua lugha kwa sababu ni moja kati ya mila.
Kutokujua. Mtoto iko na kapasiti ya kujua lugha tano akiwa na miaka 5, 6, atajua lugha tano, mtoto mwenyewe atajua lugha tano. Lakini ikiwa wewe unamfundisha na kumukuza ili asijue lugha yako, kwenye ataenda tena jua lugha ya mwingine, na yule mwingine ataanza mchekelea, wewe kwenu wapi? Lugha yako ni gani? Na anajisikia hakomai, hakazi, anasikia ni mgeni, hata anakuja kwao haeleweki. Hiyo ni njia nyingine ya watu wasaidiwe. Tujongelee sisi, tujongelee kwa miaka, tujongelee wale wazee wa zamani, wale wakuu viongozi wa maeneo zetu, mlikuwa mkiishi namna gani hapo kale? Sisi tulikuwa tunaishi hivi hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Na hizo lugha mtu hufundishwa, na wakati mnamfundisha anajua hata ile kidogo na ile kidogo anaenda nayo, na akijua kwetu ni mlima fulani, mtoni fulani, katika fasi fulani, hiyo inampatia nguvu na anakuwa kilo kote kwenye anaenda, anakuwa kilo na anajua kwetu fulani na mila zetu ni hizi.
Hii ni kwa mara ya kwanza tunaona mkusanyiko huu unafanyika hapa. Hatujui kwamba ili watu wengine wapate kuhamasishwa, na mtafanya nini? Mtaishia hapa aidha mna mpango gani?
Tuna mipango mingi sana, tuna mipango mingi sana, na tulifundisha watu. Mafundisho yetu yatalenga nini? Mafundisho yetu yatalenga education, culture education, culture et environnement, culture et cohésion sociale, culture et lutte contre la pauvreté, culture ile yote inalenga ile. Lakini kwa leo tunakuja kufanya sortie officielle, watu wajue kwamba kuna shirika ambayo imezaliwa, ambayo ina wazo fulani, ina maobjectif fulani, ili watu warudilie tena, wajikaze kurudilia zimoja mila ambazo zitaleta maendeleo ya kutosha katika maeneo zao.
Tulitaka kujua ina siku ngapi ba toka ianze kutumika hiyo shirika.
Tuna mwaka sasa.
Na makao makuu ya shirika hili ni wapi?
Baraka.
Una ujumbe gani kwa wote wanaotutizama na kwa jamii la kabila mbalimbali ambalo inapatikana ndani ya tarafa la Fizi?
Ujumbe ni yeyote ambaye ametusikiliza na anatuona, Watunge mkono. Sisi tunaleta mawazo, lakini yale mawazo, nyuma ya mawazo pana mafundisho mengi. Watu watunge mkono, watupokee ili wasikie ile mafundisho. Cha pili, tuna watunge mkono ili tupate pesa. Hatuwezi tukafanya kazi bila pesa. Watushindikize na pesa. Kwa government, kwa nani, kwa mashirika za kiraia, watuunge mkono. Tukiwa sote pamoja tunaweza kufanya kitu fulani, na raia yetu ya ngazi ya chini inaweza kupata ile mafundisho kwa vituo vyote ambavyo tunapangilia, inaweza kuwa msaada mkubwa na maendeleo ya kutosha.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Asante.
Tule na ndo chibwa chitule mu.